Welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea na kuchambua na kueleza kila kitu iko, na kuomba ndugu yangu pale popote huko, like the video, share the video, subscribe the channel called Dunia Ina Mambo TV. Kitu nakuletea, kuna huyu jamaa anajiita Gaucho, the president of the ghetto man, the president of the debate man. Gaucho anasema wakati alikuwa anaenda rally ya Azimio alivamia na watu, akanyoroshwa, akakatwa, akapigwa pigwa mpaka kichwa, ndio amelalishwa hospitali. So hatujui kama ni ukweli, hatujui kama ni uongo, hatujui kama amejipiga, hatujui kama amepigwa. So ukweli utatokea. Kama ukweli magoons alimpiga, hiyo ni mbaya, lakini kama si magoons, yeye ni mwenyewe anajiwekea, anatafuta popular, hiyo ni mbaya, lakini hatujui kwa sababu hii picha amelala kwa kitanda na hii picha imekaa kwa kiti, sijui kama inafanana. Mtu atanieleza kama zinafanana, kwa sababu hiyo room ya kitanda na room hii pale imekaa, sioni kama zitafanana. Afadhali mtu anieleze, kwa sababu hii kitanda amelalia na hii kitanda ingine ni ya kupima. Mungu anajua. Hebu msikizeni bibi yake vile alikuwa anasema.
Asubuhi akakuwa ni kama hana haraka.
Eh.
E, amekaa tu ikafika kitu saa 3 nikamuuliza kwani huendi? Akaniambia leo si feel like kuenda hiyo mkutano. Nikamuuliza ni kwa nini, akaniambii ni nini mbaya. Sawa, kidogo akapigiwa na rafiki yake, tunatoka, anaitwa Makolonde, tunatoka saa ngapi?
Eh.
Akamwambia leo ni kwa nini sitaki kuenda.
Eh.
Maka akamwambia kama una feel ni kama instincts zimekataa usiende.
Eh.
Sasa kukaa kaa akaamua yeye aendi, akapigiwa na mtu fulani ya mwenye hata simjui, akamwambia fanya hivi, hebu jitayarishe na tupatane kwa uwanja na ufike before baba afike.
Eh. Eh.
Sasa naye Gaucho si unajua vile anaheshimu baba, yeye akaingia haraka haraka akajitayarisha akatoka.
Od. Eh.
Sasa si ndio venye alienda, ikafika sijui saa 7 hivi
Eh.
akavurugwa huko, so hakufika kwa uwanja, akarudi kwa nyumba bila kofia.
Eh.
Hana kofia, ni mchafu, ako na vumbi. Na before saa mchana alikuwa mchana, nilimpigia nikamuuliza uko wapi, umeshafika uwanja ile kumcontact?
Osoi.
Akaniambia narudi kwa nyumba. Eh, simi tukapatana tu kwa nyumba, sasa nilishindwa mbona arudi mapema hivyo. Sasa si nikaona mtu amefika saa 10 kwa nyumba mapema, ni mchafu na hataki kuongea, ni kuclick tu ako ana complain like ni kama ako na stress zake.
Eh. Eh.
Mi nikamuavoid nikaendelea na shughuli zangu.